So time ya Kaa Kijanja right now. Tuko na Gibson Kawago. Nataka kujua leo kwenye Kaa Kijanja kuna issue gani? Basi naomba nikufahamishe tu kwamba kwa sasa hivi hauwezi kuhaki chat za mtu aliye connect na kompyuta mpaka wewe unajua password zake. Si unanielewa vizuri? Kuna wale wataalamu walikuwa anaweza akahack chat za mtu. Si unanielewa? Kwa mtu ambaye ameconnect na, I mean, simu yake na kompyuta. Yaani watu wamekuwa wanafanya hizo mambo, wanaweza wakahack na vitu kama hivyo. Sasa tuko na Gibson Kawago leo anatuchana kuhusiana na huu mchongo uko vipi na umekaje. So Kaa Kijanja.
Oi, watu wengi sana huwa wanapenda kutumia mtandao wa WhatsApp, lakini imekuwa inaonekana mara nyingi sana hizi chats zinakuwa hacked, na watu wengi wanao hack ni wale ambao wana uwezo wa kushika simu yako halafu wanaenda kuscan kwenye WhatsApp web. Unajua kwamba WhatsApp wameleta update ambayo ili uweze kuzi access chat ambazo mtu ameunganisha kwenye WhatsApp web unatakiwa ku Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Watu wengi wamekuwa na hack account za watu, na hii tu ni shida ndogo ndogo. Watu wanataka kufahamu vitu gani vinaendelea kwenye simu ya mtu mwingine. Sasa hivi WhatsApp wameleta update kwamba endapo mtu atataka kuaccess chati zako, kwamba akafanikiwa kuskani kodi yako kwenye simu, kwenye kompyuta, halafu ikawa chati zako ambazo zipo kwenye simu zinaonekana kwenye WhatsApp web ya kwenye kompyuta, ili kuingia hapo ni lazima aingize password, ambayo password hii ni wewe mwenyewe utakuwa una uwezo wa kuiseti. Kwa maana hiyo, hata kama umesahau kompyuta yako ama hata ofisini huwa mnatumia kompyuta za ofisi, uliskani WhatsApp web yako ili tu uweze kuhamisha baadhi ya vitu, basi mtu akitaka kuingia itamuomba password ili aingie. Kwa maana hiyo hakutakuwa tena na watu kuingia kwenye akaunti za watu bila ruhusa. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie ni nani ana tabia ya kuhaki simu yako, na una rafiki yako ambaye muda wote huwa anatamani sana kuaccess chati zako, na umeshawahi kuwa hacked, na baada ya kuwa hacked ulifanya nini? Sasa kama umesikiliza Kaa Kijanja, si unaona unaenda kuset password moja kwa moja ili wasiweze kukuhack? Tuambie hapa hapa. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga. See you next time.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.